Yaani kama umekuja na hiyo mizigo yako baba wewe, ondoka nayo mizigo yako hapa uitui, kwa sababu pa kuiweka huna. Nadhani umenielewa. Nisikize mume wangu nikwambie. Hiyo buku ulonilipia sio kesi, sijui unaelewa, kwa sababu mimi ndo mkeo. Alafu sio kwamba nimeiba nazi labda nina nataka nimkomeshe tu ule mzee. Maana ule mzee naye mpashuku na mshakunaku, na ndio maana nimemkomesha kumwibia nazi. Sio kwamba nina ziki. Umenielewa?
Mimi sijatumwa, ila nakupeni habari zake kwa yule jamaa jinsi alivyo. Ila tuachane na hayo yote, mimi hayanihusu. Naomba muingie ndani mnihudumie, mimi niondoke. Hayo mengine mtajua wenyewe.
Sikiliza na wewe nikwambie, hatuna haja kukuhudumia mtu maskini kama wewe. Mtu mwenyewe unanuka, unanuka jasho, unanuka njaa hapo ulipo. Hivyo unaweza kuhudumia kwenye supermarket ndogo kama hii? Na wateja unisumbui wala uniletee shida yote, unaweza ukaenda.
Kwa hiyo hamnihudumii?
Hakuna huduma hapa. Unahudumiwa wewe kama nani? Kwenda mbele huko. We vipi wewe?
Sasa nisikilizeni kwa taarifa yenu, hili duka mtalifunga mbwa nyinyi. Mimi simo.
Hey. Utajuta wewe na familia yako nzima, kunguru wewe. Nyao umetumwa wewe. Kizauzau wewe. Pumbavu zenu.
Kwa hicho unachokifanya, kama ikitokea duka tumelifunga, ujue sababu ni wewe. Mwanzo alikuja Mosi kuchukua mikate na juisi, akidai kwamba ni fidia, amelipa deni la nazi. Sasa hivi amekuja huyu mzee hapa kuchukua hela, na sasa hivi wateja wanakuja unafukuza. Sijui unategemea nini?
Hey, ili duka hili halifungwi. Kama mimi ndo nilikuwa sababu ya kufungua hili duka, yaani hii supermarket ndogo, na haitafungwa, nitaisimamia mwanzo mwisho. Na huyo mara yako Mosi kaja kuchukua nini umesema? Hem, nirudie hapo sijakuelewa.
Amekuja kuchukua mikate na juisi.
Mkate na juisi eh? Mikate mingapi?
Mikate mitatu.
Mikate mitatu 600. Juisi 600, jumla 1200, si ndio? Hiyo umemuunga wewe. Sasa mimi nakudai hela yangu. Yaani sikubali, anaitoa pesa yangu. Yule chizi nini? Anajikuta yeye nani? Anatafuta bwana kinguvu. Yaani kwanza ndo mmekubaliana mje kuongana hapa. Wee, nitakunyoosha na namfuata huko huko. Wewe mwachana na mimi. Wewe vipi wewe?
Genge, genge letu ah. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale.
Weye tena kunifuata hadi nyumbani?
Hey, ni kawaida sana kwa chenga chenga mbili kukifuatilia kitu ambacho anakipenda, na ndo maana nimefika mpaka hapa kwa sababu ya upendo wangu tu kwako.
Na umepafahamu vipi nyumbani? Maana mimi hata sijakufahamisha, nilikwambia tu nakaa kwa Bi Kauye.
Oh, kusema ukweli Bi Kauye ni mtu maarufu sana katika mtaa huu. Yule mtoto ambaye amekuja kukuita ndio aliyenileta mpaka hapa. Haikuwa kazi ngumu sana kwangu kwa sababu ya umaarufu wa Bibi Kauye.
Kwani kuna ubaya mimi kufika hapa?
Hakuna ubaya, lakini hapa mtaani watu wote wanamwogopa anti yangu. Wewe tu unajifanya uelewi.
Kipenda roho hula nyama mbichi. Kwako wewe Muna, mimi niko tayari lolote lile linikute, chochote kile kinipate, ila sio kukukosa wewe, kwa maana ninakupenda sana kutoka moyoni. Kwa hiyo sipo tayari kukupoteza kwa namna yoyote ile Muna. I love you so much, so much.
Haya, sawa, nakusikiliza.
Na naona leo una simu, kwa naweza nikapata namba yako?
Leo kweli nina simu na ina full charge. Naweza ngakupatia namba yangu.
Okay. Give me your number mrembo. Na wakati nakuja hivi nilitaka nikubebee watermelon, lakini nikaona sio kweli kwa mikono yako jinsi ambavyo ilivyo ni line line, Hutakiwi kubeba beba vitu mara kwa mara, unaweza ukaumia bure, mtoto mzuri. Kwa unaona bora nikutumia tu kwenye simu.
Masi! Masi!
Vipi shoga yangu, vipi?
Kwanza.
Bibi, sema na ziki zako. Ziki zako bubu, azikupigia hata kelele.
Nisikize nikwambie, we mwanamke mwenye njaa usosema nazo mjini, tumeelewana? Pale kwenda kujibebisha dukani kwa mme wangu sitaki, tumeelewana? Lile duka sijawafungulia wa malaya wa mtaa huu, nimefungua mimi na mume wangu tuendeshe kwenye maisha yetu. Wewe mbona unaita njaa zako pale dukani kwangu? Mbona sikuelewi?
Majirani leo huku kwetu kumechangamka. Bibi, kwanza naomba useme na mume wako, sio mimi. Alafu siongee na wezi wa nazi. Huyo mumeo kama angekuwa na hela kuja kunionga mimi, angekupa wewe hela ya nazi ili usiende kujizalilisha sokoni.
Nisikize nikwambie, hiyo kuiba nazi sio kwamba ninaziki, unanielewa eh? Yaani mimi mwenzio napenda ugomvi kuliko kuoga. Ushanielewa? Yaani nakwambiaje? Njoo taratibu Mosi. Mosi njoo taratibu, naomba usinivuruge na usinikoroge ndonya. Umenielewa wewe? Nilichofuata hapa ni hela yangu ya mkate na juisi. Nipe pesa yangu.
Kaa kwa kutulia nje taratibu. Nimeenda pale, nataka juisi, nataka mkate. Mume wako mtoto mzuri, usitoe hela, chukua hela yako, kanipa vitu. Mi nani nisikatae vitu vya kupewa bure, vya kuhongwa, nisikatae mimi nani?
Hey, una cha kuchukua kuondoka. Hizo ni njaa zako tu na najua pale umeenda kujibebisha. Nisikilize, njoo taratibu. Njoo taratibu. Nitakuja kukukili, nitakuja kukunyoa hizo nywele zako hizo bila kiwembe. Umenielewa?
Shoga, una Christmas ngapi mjini? Unazo mbili, unayo moja, unazo tatu. Eh? Shoga, usilie na mimi. Lia na somo wako akukupa mbele za kumtuliza mume wako ovyo. Shamba nini wewe?
Hey, yaani wewe umeyakanyaga umeyatimba. Yaani mimi napenda ugomvi kuliko kuoga. Na kama hujui mimi ndo Jasmine Mikope, nitakukomesha mbwa wewe, kenge wewe. Pumbavu. Nitakukomesha wewe kenge.
Tikiti inatumwa kwenye simu?
Sio tikiti hilo, hujanielewa. Namaanisha muamala. Ngoja nikutumie muamala.
Ah, sawa, haina shida.
Kuna wale vijana wale wasokuwa na hela saizi hapo utasikia wanauliza, oh, jina linatoka nani? Mimi natuma tu, kama namba imekosewa kuandika utanipa tena, natuma tena, atajua mwenyewe huko atakayepokea.
We kaka muuza genge. Haya, nimeiona.
Na kuanzia sasa mimi na wewe tukikutana ni mwendo wa miamala tu, na kwa kukudhihirishia hilo, kwa sababu leo umenifurahisha sana, umenipa namba yako, ngoja nikutumie tena mwingine. Yaani mimi jinsi ambavyo nakupenda binti, yaani nipo tayari kumaliza hela zote zilizokuwa humu kwenye simu.
We kaka umetuma tena?
Na ngoja nikutumie tena muamala mwingine wa tatu, maana leo umenipa furaha kubwa sana ambayo sikuitegemea. Yaani hapa ni kutuma miamala tu, mpaka miamala yenyewe sometime ichanganyikiwe, ianze kusema oh, no reform no election. Lakini sisi hapa tuna tiki tu, ni mwendo wa miamala mpaka miamala iandamane iseme oh, wewe unatutuma sana bwana, na kila ukitutuma unatutuma kwa Muna, kwani huoni watu wengine? Si leo hatuendi, nauli hatuna. Vipi, imefika?
Tena? Awe kaka muuza genge. Basi kwa leo inatosha, asante sana.
Hivi unajua kuna wakati huwa nakufikiria kwa njia zote, lakini huwa sikupatii majibu. Hivi Jasmine, wewe kwani umekosa nini hasa katika maisha yako? Una mume anakuhudumia kila kitu. Haya, hebu niambie, ulikosa nini mpaka kwenda kuiba nazi? Nazi. He, nini? Unatoa macho kwamba hujui kama umeiba?
Mimi baba, wala sijaiba nazi mie baba yangu.
Sikiliza nikwambie. Yaani wewe usijidai kwamba sijui unapita kushoto unapita kulia. Mimi taarifa zako wewe za kuwa mwizi ninazo muda mrefu. Na unajua kabisa kwamba wewe ni mwizi. Sasa Waswahili wanasema kwamba kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo wewe unaenda kuitafuta hatima ya huo wizi. Hivi unamjua vizuri yule uliyemuibia? Hmm? Unatoa macho? Unamjua uliyemuibia? Sasa kama umeiba sana, Sasa wizi wako unaenda kufikia kikomo. Naomba uache wizi. Tofauti na hivyo kitakachokukuta wewe. Hey. Ehe. Yani kwa kukuangalia kwa macho, mwanamke mrembo, mzuri, lakini mwizi.
Baba, mimi mwanzo hawanipendi tu hapa mtaani, hawanipendi tu babangu. Sijaiba mimi, haki ya Mungu tena sijaiba.
Sasa nisikilize vizuri. Huo wizi wako huo upeleke huko kwa wandingistani wenzako, kwa sababu unapokuwa unaiba katika mitaa yangu hii, sifa zako mbaya wewe zinanifuata na mimi. Ko sitaki. Sasa fanya huo ujinga ujinga wako, alafu niletee tena kesi hapa kwamba umeiba, ndio utanijua vizuri. Si unaona naongea kucheka cheka, tunaongea kama vile mimi na wewe tunalingana umri, eh? Mimi na wewe mwenzako au yule mpumbavu mwenzako unampelekesha mle ndani. Sasa nenda kaibe. Shenzi wewe.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care.
Afadhali nimekuona kipikipiki posta wa mtaa.
Hivyo umetumwa eh? Mbona unaniingia ingia yani? Sikuelewi. Vipi?
Ha? Kwa hiyo utasimama usikize pointi au unataka tubishane?
Mbona kama unaniweza sana ndugu yangu? Sikuelewi. Kwanza sikiliza. Nina mambo mengi ya kufanya, nimevurugwa na haraka. Ongea ulichonisimamishia. Na kusikiliza.
We, ukome. Ungekuwa na haraka ungewahi toka jana. Kwa haraka gani ulizokuwa nazo? Tena nina taarifa zako Bishosti. Nenda kamwambie huyo kishankupe mwenzio aache kutembea na bwana wangu. Wewe dada unajifanya umevurugwa eh? Yaani mimi nimevurugwa zaidi yako. Dawa ya kuchoma mwenzako nikaomba nipake. Wewe uogopi?
Nyie Mungu huyu. Kwa bwana gani? Huyo kicheko. Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani Jojo atembee na kicheko. Unamchukuliaje kwanza?
Kwa hiyo wewe mwanaume ulimuona kicheko tu. Kwa akili zako timamu wewe ulivyomuona wewe kicheko tu hapa duniani ndo anaweza kunimiliki mimi kisonoko, si ndio?
Kwa sura gani binti? Sasa wewe nisikilize. Usiniingie ingie sawa? Yaani unikome kabisa na huyo Jojo usimfuate mwenyewe. Unashindwa nini kumfuata mwenyewe? Unamuogopa sana eh? Kwanza mtu mwenyewe kakuzidi kila kitu. Huyo bwana wako mwenyewe yani ni halali tu kuchukuliwa. Simjui ni nani lakini ndugu yangu nampongeza. Kwanza kakuzidi kila kitu shoga yangu. Kuanzia sura, shepu mama, rangi mama. Yaani hata sijui nisemeje semeje yani unielewe. Sawa? Wewe.
Wewe umeona habari za Jojo tu. Wewe mwenyewe na habari zako kibao kwa taarifa yako. Kwa nini unafikiri sina taarifa? Mmetembea na mwanaume mmoja kundi zima. Mvokuwa hamna haya.
Sasa unapoishia kuona hiyo aibu, mimi naendelea. Sasa nisikilize. Cha peke yako kaburi dada, unaogopa? Hata bwanako mwenyewe nitapita naye.
Nashukuru Mungu kama umetambua kuna kaburi. Sasa nitawakusanya wote, nitawatia kwenye kaburi hilo moja. Tena nenda kamwambie akome kutembea na mabwana za watu. Nadhani umenielewa.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala.
Inatosha vipi mrembo? Mi bado hela zipo nyingi humu na sioni hata pa kuzipeleka. Nataka nikupe wewe tu uzimiliki mrembo, zote zilizokuwa humu.
Hapana, kwa leo inatosha.
Sawa. Vipi leo hauna ratiba ya kuja gengeni kuchukua bidhaa?
Hapana, leo sitaweza kuja gengeni kwa sababu leo anti yangu anaumwa. Na mimi ndo nilobaki mtu pekee wa kumwangalia. Kwa hiyo tuangalie kesho naweza kuja.
Oh, sasa mi natamani ukija tena uje na fuso.
Sasa mimi hilo fuso nitalipata wapi?
Kama una hapa kulitoa, we nitumie tu SMS niambie chenga chenga mbili nakuja niandalie fuso la kubebea vitu, mimi nakuwekea hata matatu.
Nitakuja tu kama mie. Unipe vile viazi, maana viazi vyako vya jana vilikuwa vitamu, anti kavisifia. Akasema mashallah mwanangu, kila siku unaenda gengeni.
Ila kuna ndizi, utaki ndizi? Najua Zanzibar zipo, lakini ni ndogo ndogo. Huku zipo kubwa kubwa na ni za kuiva, zipo geto nyumbani kwangu. Kama una muda tunaweza tukaenda ukachukua ndizi.
Yaani Hiyo naijua hiyo. Ndizi nyumbani. Acha tu mimi niende zangu. Nikamwandalia anti chakula, nitakuja kesho gengeni kwako. Haya, mimi naenda.
Haya.
Bahati yake kashtuka, ila angeniambia oh, chenga chenga mbili twende nikachukue ndizi, kingemlamba ingekuwa umu tu. Ah, ila ili toto zuri nyie, toto jeusi alafu nene nene, ndo vitu vyangu hivi. Napenda vitu vya Kizanzibari, watoto wa mama Kizimkazi. Welcome to Zanzibar. Ai, hakuna matata, mi napenda. Ching. Hello.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyege